Kwingineko, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju amesema kwamba ana mengi akilini ya kumshukuru Maulana, ila suala la siasa siyo jambo la dharura kwake hadi pale atakaporejea kazini.
Tuju ambaye alionekana hadharani kwa mara ya kwanza Alhamis hii anasema alivunjika mbavu ambazo zilitoboa pafu lake, mbali na majeraha mengine ambayo madaktari wanaendelea kuyashughulikia.
Safari hii fupi kutoka ofisini mwa daktari wake hadi katika kikao cha wanahabari ni hatua kubwa sana kwa Raphael Tuju.
Directions from my wonderful physician. This is the third day that I've been able to walk without support. I only need the crutches on the stairs. So he's there doing very intensive physiotherapy. So the muscles are becoming stronger. My faith is strong. My mind is strong.
Anasema kwamba wiki 4 zilizopita alikuwa anajifanyia mengi, ila sasa anawategemea walio karibu naye, huku wengi wakitaka kujua maoni yake kuhusu mambo katika chama chake. Anasisitiza kwamba kwa sasa cha muhimu ni afya yake.
To tell you the truth, I lost about 1 week of my life that I have no recollection of what happened. Then since I came back on Saturday, I went through my physio. Today is Thursday, is it?
Yes.
So it is on Tuesday, Wednesday, and Thursday that I've been able to stand on my own and walk. So politics is the last thing in my mind.
Madaktari wanasema kwamba hali yake inaendelea kuwa nzuri.
The good thing is that God was great. The fractured ribs were not displaced. They were in alignment. So in those cases, what we do, we just give conservative management by which it heals by itself, given the time. Only thing is that the air that has been collected inside the pleural cavity or around the lung, we put a tube to take out it. So that's what we did.
Leila Mohamed, NTV.